Ni vimbe ambapo lipo ndani ya tumbo, alafu limeweka kuwa utumbo umeshaanza kunani upata madonda, pamoja roho inakuwa kama vile inakuwa na vimbe yenyewe limejitokeza, hata vimbe lenyewe la roho ndo ili wewe mwenyewe umelicheki, limetoa shina, ndo hii shina yenyewe.
Ya, naona kabisa.
Alafu nakuwa na kohoa sana, pumzi kufunga. Ina maana hapa na changamoto kubwa tena ya pumzi.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Yes, wali gani mwanafamilia wa Sadi TV? Ayopo kwa poa. Mimi wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Sunshine kutoka Zen Family. Pia siku hizi wabongo wanapenda kuniita Msela Kapensi. Nyuma kamera amehusika Maston kutoka hapa hapa kwenye media yako ambayo ni Sadi TV. Siku ya leo nakuleta kuja kumtazama mzee wangu ambaye anakumbwa na matatizo makubwa na majanga makubwa ambaye yani tuseme anaumwa, in short, anaumwa na ni matatizo makubwa sana. Hadi sasa unavyomuona sio mwili wake wa kawaida, amezidi kukonda kila leo, maisha yanazidi kuwa magumu upande wake. Labda na tuongee naye siku ya leo tujue mengi na machache kumuhusu siku ya leo, atakwambia matatizo yake, na wewe kama mwanafamilia uliotokea hapa nyumbani, ningekuomba toa support yako kwa mzee hapa ili iweze kumsaidia, maana anahitaji matibabu kabisa. Matibabu ndio kitu ambacho anahitaji. Mzee, habari za asubuhi.
Za asubuhi ni mbaya mbaya tu za magonjwa. Nimekaa tu kuvumilia kwa miezi yote hiyo niliyowaambia. Ndio changamoto ambayo ninayo, pambana na magonjwa, ila bado haijakamilika kunitoka kabisa.
Okay, labda magonjwa ambayo yanakusumbua yalianza toka mwezi gani au yashakuwa na miezi mingapi toka ulipoanza kuumwa?
Ninavyoona ilianza kwenye mwezi wa kwanza na mpaka hivi tunishakuwa na mwezi wa sita. Naona ni hiyo misita imeenea kabisa kikamilifu, bila kutoa ingine wala nini.
Na labda kitu ambacho kinakusumbua, kitu kikubwa ni kitu gani ambacho kinakusumbua?
Ni vimbe ambapo lipo ndani ya tumbo, alafu limeweka kuwa utumbo umeshaanza kunani upata madonda, pamoja roho inakuwa kama vile inakuwa na vimbe yenyewe limejitokeza, hata vimbe lenyewe la roho ndo ili wewe mwenyewe umelicheki, limetoa shina, ndo hii shina yenyewe.
Ya, naona kabisa.
Alafu nakuwa na kohoa sana, pumzi kufunga. Ina maana hapa na changamoto kubwa tena ya pumzi, nguvu sina wala nini hapana kabisa kwangu.
Okay.
Nakuwa nalialia kama mtoto mdogo,
Na labda baada ya wewe kuanza kuumwa, tunajua wewe ni baba wa familia, una watoto wengi sana ambao wanakutegemea. Sasa hivi inakuwaje watoto kupata chakula?
kwani kupata chakula cha watoto inakuwa changamoto sana. Inakuwa kama vile yani inakuwa kama vile msaada kwa wengine, sio ambao mimi natoa mimi baba yao kutoa mkononi mwangu. Nakuwa kama wale wa huruma, nakuja ananipa 10,000 kama hivi mnavyonitolea na mimi bwana, utanunulia watoto mkamboga hako. Hivyo hivyo maisha yanaenda kiubaya ubaya hivyo hivyo. Ila hawana tegemevu na mimi kabisa, sehemu kitanda ndo ndugu yangu, ndo mwenzangu.
Labda kwa vijana ambao watajitokeza kwa wingi kukusaidia kwa sababu ya kupata msaada wa matibabu na kupata msaada wa chakula, na wengine ambao hawajajitokeza, labda wale ambao hawajajitokeza ungetaka kuambia kwanza kitu gani?
Wajitokeze tu kwa wingi wa wale ambao wana moyo ule wa kutoa, na moyo ule jicho la huruma, wapate kuniangalia kwenye jicho la huruma, wanitolee ili mimi nitoke nje ya kambi niende huku nisonge huku mambele ambapo labda naweza nikapata nafuu, nije nirudi niko na afya yangu njema.
Okay, labda baada ya wewe kuanza kuumwa na kukaa muda wote hapa kambini, hujatoka hata kwenda biaro, kwenda kufanyiwa upasuaji wa vimbe ambalo liko tumboni, ni yani sababu kubwa ni kipato kuwa kidogo au ama vipi?
Kipato kwa kidogo sana, mimi sijawahi kwenda sehemu yote yote ile. Naenda hata hapa hivi hospitali yetu hapa kambini nalazwa karibu mara tatu, kwa kuwa hospitali yenyewe haieleweki, nakuta matibabu yenyewe ni mchache sana. Nakuja tu tena narudi na magonjwa kama kawaida yao wa Tanzania ambao wanatuhudumia.
Na siku ya leo nimekuta unatumia uji, kwa tuseme ndio chakula tu ambacho unatumia tofauti na ugali.
Ina maana mimi chakula changu inakuwa vitu vile vuregevu vuregevu, matunda nini. Ni kila ugali alafu inavimbia nani Nakuwa na uvimbe tumboni. Kupumua kwangu tena kunazidisha. Inakuwa kama vile nimeinama alafu maji yamekwama, haitaki kutoka yani. Nakuwa kama vile naumia sana. Bora hata nile tu hata uji basi. Kama huu unaoona nakula ni uji.
Ni kitu ambacho kinaumiza sana.
Ni uji uwe.
Labda tutaki kufahamu kwa sasa hivi ndo una miaka mingapi?
Mimi sikose miaka 40 kama na 9 hivi. Naenda kuangalia mpaka naenda kukimbilia kwenye 50.
Labda niseme pole sana.
Ndio.
Okay, labda wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia siku ya leo kwa kitu ambacho kinatokea kwa mzee wetu hapa, labda ukahitaji kufanya mkono wako ufanye kitu hapa siku ya leo au siku zingine za mbeleni hapa kwa sababu ya kuwezesha kuweza kupata matibabu, jaribu kufanya hivyo. Kama itakuwa ni vigumu kupata nani mawasiliano yake au mawasiliano yetu kuja kuwakilisha cha kwako, dondosha comment hapo, tutakuinbox afu tutakupatia tutakuelekeza nini cha kufanya ili kumfanyia kitu mzee wetu hapa. Tukutane siku nyingine kwa matukio zaidi ambayo yatamuhusu. Bye bye.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.